Tulia wewe.
Zile za mwezi 40,
Waliosikia, wewe sio kunipanga wala nini, sawa? Sababu hapa mimi naongea afu unachukulia baridi, au sio? Nimekupa dili yangu afu mpaka sasa hivi pesa hujaniletea. Wewe unataka nini?
Sasa brother, kila kitu si tulisheka fresh.
Wewe fresh gani ambayo unazungumzia wewe? Mimi nataka nione pesa afu ndio mtaona hapo fresh. Eh? Au unataka kuniambia madili hajatoka?
Kila kitu kimekaa sawa na tulishamaliza. Naona brother anapita hapo na anadhalilisha kama hivi.
Sikia nikwambie, sio kwamba nakudhalilisha, lakini naona sasa hivi unaniletea mieyusho dogo. Fanya kitu kimoja. Kamilisha nilichokwambia. Mbali na hapo utaniona mimi mbaya, nitakung'oa hicho kichwa. Sawa? Mimi mwenyewe muone mwenyewe unanitambua hapa, mtaa mzima unanitambua, au sio? Kwa hiyo unatakiwa utambue nini unatakiwa ufanye. Mbali na hapo tutaonana wabaya.
Brother unafeli hapo.
Oa mwanangu, si mpango wa leo, usiniambie mimi nafeli. Mimi nafeli kwa vitu vyangu, au sio? Mimi nafeli. Oa dogo.
Tulishamaliza brother. Tulishamaliza, kila kitu kimekaa sawa.
Wewe boya nini? Hata mbona ulikuwa unanikimbia kimbia kama madili tayari nishamaliza?
Tatizo brother unafeli. Unakuwa na mambo mengi sio? Yaani unanikataa kama sio mwanao, kama sio damu yako. Wewe mimi niko nakukimbia kimbia.
Oa dogo.
Ah.
Kamilisha mzigo wangu, hapo ndipo tutakuwa sawa. Sawa?
Baridi ana noma.
Chumba wewe.
zile za mwezi 40 kwa mali zimetimia. Aliendekeza usela, ona yalotokea. Maana alienda jela mwaka jana, kesi sio yake. Omari yalimpoza makundi, hakuiba yeye rafiki zake. Omari masikini Omari.
Singepata kitu sagodi lende mwanao. Nyumbani kuna mama na wadogo zangu wananitegemea. Binadamu anapenda nikikwama, nikose riziki familia ilale njaa. Nyumbani kuna mama na wadogo zangu wananitegemea. Binadamu anapenda nikikwama, nikose riziki familia ilale njaa. Mola nipe moyo wa subira.
Mambo.
Poa. Niko poa dia.
Sasa tuende pale kwenye kivuli tukaongee.
Kivulini? Ubuyu.
Na shoga yangu, nimepita hapo bondeni, nimekutana na vibaka wanamkaba mtu live bila chenga.
Wewe ni wewe.
Ndio nakwambia.
Sasa wewe na hizo nguo za shule umewezaje kupita pale?
Yaani nimekimbia. Yaani nimekimbia hapo unavyoona nimetulia. Na yule mtu kaniangalia, yaani mpaka nimeogopa.
Ah, wewe una moyo. Na ile njia tuliongea siku zile nikwambia usio unapita huko kuna vibaka. Umeamini sasa?
Ndio hivyo shoga yangu.
Naona hapo umeamini mwenyewe.
Yaani acha tu.
Halafu mpaka unapita hiyo njia kaka yako ina maana leo hajakusindikiza?
Kakaangu leo alikuwa na mambo yake, kwa hiyo nikaona bora nipite mwenyewe.
Wewe, yani siku nyingine usirudie tena. Utakuja kufa mapema rafiki yangu. Shauri yako.
Nimekoma, yaani mwisho leo na mwanzo leo.
Kwa hiyo sasa
Twende kengele hiyo ya darasani.
Okay. Mimi na wewe Ehe,
Yule mkaka. yule. Yule nilikwambia siku ile anaenda shule anamkaba mtu njiani.
Eh,
ndio yule. Sasa sikiza, twende ukamwone.
Wewe ndio nini? Bwana wewe ni wewe.
Hebu twende njoo.
Wewe mkaka kama watu wewe nini?
Bwana na yeye.
Hivi wewe ni rafiki yangu wewe, mbona kianga sana wewe? Una kielele wewe. Haya jitu na huu mtaa unaujua? Ile jitu unalifuata unalijua linavyokaa? Eh? Huo mtaa wenyewe umekaa ovyo bushaga la bagala, nini uswahilini tosha. Lakini wewe mwenzangu, twende tumfuatilie haya, yuko wapi?
Sikiliza kwanza, wewe ulikuwa unanibishia, mimi nitaka uhakikishe mtu mwenyewe ndio huyo. Alafu kitu kingine, wewe unamwogopa yule mtu?
Nimuogope? Simuogopi hata likija hapa na watu 10. Siogopi shogangu. Miguu yenyewe inanisaidia, nakimbia balaa. Shogangu akitokea hapo tunapambana wote. Simuogopi, aje hata aje na watu 20 shogangu. Ila kuniambia namuogopa simuogopi. Alafu kingine, wewe yule sio mtu wa kumfuatilia. Mtu mwenyewe kachora mitatua eleweki. Yaani kila saa wewe nakwambia ele, mbona uelewi wewe?
Na
Wenyewe vimada vipi? Mbona kama mnanifuatilia?
hapana kakaangu, si kuna mtu tunamkopesha vijola, kwa hiyo tulikuwa tunamkimbizia huko, wala sio wewe.
Sio tunamdai hapo nyumba ya pili na hayupo. Tunaona turudi, si ndio?
Turudi.
Wasikilizeni mjue, msinichore sawa? Mimi najua kabisa fika nyinyi mnanifuatilia mimi. Halafu wewe chura wewe. Hapo ulikuwa unajimwaga sio nini mitatu mitatu. Alafu chora tatu hapa ni nani kama sio mimi?
Ah, kakaangu wako.
Ah, jamani, yule dada kachora tatuu.
Ndio si mume yule shogangu kamweka hapa.
Ndio.
Wanye kwani mimi mnaniona mimi mtoto mdogo au? Yaani story zote ambazo zilikuwa zinazungumziwa hapa, mimi najua kabisa fika nyinyi mlikuwa mnanisema mimi. Si mnanielewa? Kwa hiyo sikilizeni niwaambie. Mkiendelea kunipanda kichwani hamjielewi vizuri, mimi nitawakatakata miguu sasa hivi au nitawalima mitama hapa mtu amini.
Ah.
Hii ni mitaa ya wauni, sawa?
Keka. Ah, kakaangu samahani, mambo ya kukatakata na miguu hapana. Ni hapo kwanza tumbo lishaanza kunisikia vibaya, naomba niishi tu kidogo.
Wacho mimi natembea na choo au? Eh? Unavyoleta habari za chooni mnatembea na choo. Nyie vipi nyie? Hebu timkeni hapa mseme kaniharibia hali ya hewa. Tembeeni sasa. Wa tembeni basi nyie vipi?
Hivi mimi una akili sasa wewe? Una akili sasa? Unataka tu tukafe pale, si ndio? Mtu wewe uliona kabisa linatisha na ulisha niambia kwamba lile ni jambazi. Lakini wewe twende tu jamani. Wewe mwenyewe nakumbuka siku umekuja pale unanihadisia jinsi ilivyo. Mara sijui anaua watu, anakaba watu, anazingua watu. Leo hii mimi niende kwa lile jitu. Hivi wewe unatafuta nini lakini rafiki yangu? Eh?
Asa rafiki yangu, si nilitaka umuone.
Nimuone yule kazi gani yule? Nimuone wa nini sasa mtu mwenyewe unamwona anatisha mitatu mwili mzima la ajabu kabisa lile.
Basi nisamee mimi.
Nikusamee kitu gani? Yaani hapa siwezi kukuelewa. Na siku nyingine sitaki kabisa uniite kwenye mambo ya kijinga kama haya. Ndio maana nilikuwa nakwambia tusiende, tusiende, lakini mwenzangu wewe ni mbishi jamani. Ah! Hapana. Mimi nikataa kabisa, nimekataa kata kata, tusiende, tusiende.
Wewe
Lakini twende twende Lemi.
tatizo lako unaongea sana.
Sio kama naongea sana. Yaani mimi siku nyingine sitaki kabisa uniambie. Yaani sitaki na sijapenda.
Sasa unaenda wapi? Basi nisubiri twende wote.